Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza hapa bwana kuandika kuhusiana na issue nzima ya Zuchu kuweza kupewa adhabu ya kufungiwa huko Zanzibar, mziki wake, lakini pia amepewa adhabu ya faini ya milioni 1 kwa kosa la kuimba mambo ambayo hayafai na ni uvunjifu wa maadili, mila na desturi za Kizanzibari. Unaona bwana. Kwa hiyo watu wengi wamezungumza. Juma Lokole bwana naye amekuja hapa na kuposti video kwanza hii ya Zuchu akiwa anaomba msamaha.
Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Zuhura Othman Soud almaarufu kama Zuchu. Kupitia Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA, kwanza nianze kwa kuwashukuru walezi wetu kwa kuniita jana na kufanya kikao na mimi cha kunipa maelekezo na mwongozo sahihi ya jinsi ya kufanya sanaa yangu bila kukiuka tamaduni na desturi zetu za Kitanzania. Hivyo basi, kutokana na sintofahamu iliyojitokeza siku ya tarehe 24 kwenye show yangu ya Zanzibar pale Kendwa, niombe radhi kwa jamii kama kuna sintofahamu yoyote imejitokeza na kama kuna mtu yoyote ama mlengwa yoyote imemkera. Lengo lilikuwa ni kuburudisha na sio kupotosha maana. Niombe radhi tena kwa walezi wangu wa Baraza la Sanaa BASATA, maana wao wamekuwa mchango mkubwa wa kutulea sisi na kutuongoza vizuri na kutuelekeza kuto kukiuka maadili yetu. Nashukuru kwa kikao kilichofanyika ikiwa kama kosa la kwanza na kunipa sikio la kujielezea na kujitetea. Nashukuru sana Baraza la Sanaa Tanzania.
So baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti hiyo video, akaja akaandika kwamba napenda sana rafuzi ya Zuchu akizungumza. Go baby girl, hakuna kuchoka wala kukata tamaa. Umefanya jambo kubwa sana la kuomba msamaha. Yakaja akasema pia kwamba alijua anaikomoa michepuko ya Baby T, ya Baba T. Kumbe anajichimbia kisima cha kuingia mwenyewe. Yakaja akasema pia kwamba ndio, na pale alikuwa anawapa message wanawake wa Diamond. Yakaja akasema pia kwamba mambo yanayofanywa Zanzibar ni makubwa sana kuliko hilo tusi la Zuchu. Manake wanafanya mambo mpaka mbingu inasikitika. Huyu akaja akasema pia kwamba true, wanajifanya wakamilifu sana. By the way, hapa yameanza mambo mengine. Kwa sababu kwamba mbona sauti kama konda wa basi za mikoani. Yakaja akasema nyoo, sasa kwamba anasema kwamba mkuki umekuletea shida. Kwa sababu kwamba mimi ulinikera bwana. Kwa nini umesema tunamaliza miungu na tunamaliza mikao na utundu kwa bwana gani uliye naye? Yakaja akasema kwani bwana gani? Angekuwa rais mbona wewe kwamba ingekuwa rais mbona wewe hujampata huyo bwana? Anasema kwamba hajua kama kuna mtu kama wewe upo duniani. Jamani, alichokiandika. Yakaja akasema kwamba nawaona. Yakaja akasema pia kwamba mnamalizia miungu, kwamba mnavomaliza miungu. Yakaja akasema dada na sauti kama Jaiva. Kwa sababu kwamba hatujakubali msamaha wako bwana. Kwa nini uongee kama unatoa taarifa za ya habari ya saa 2? Bado natukera, bado natukera tena. Yakaja akasema kosa lilikuwa ni nini jamani, hebu mnieleze. Yakaja akasema kwamba bwanangu hapatoki hata mumpe mkuu. Yakaja akasema kwamba umaarufu ukizidi akifuatacho ni kuharibu. Yakaja akasema kwamba kwenda alijua amewakomoa michepuko ya Simba, kumbe wapi, kimekuramba mwenyewe. Kione anasema na sura yako. Yakaja akasema kwamba mara chapati mara kidude juzi tena. Yakaja akasema kwamba tushamsamehe mbona, lakini ujumbe wa mkuu umefika. Yakaja akasema da Zuchu kawa kibonge kweli, Simba la Masimba Dangote anahudumia. Yakaja akasema kwamba toka zamani ana mwili wa ubonge, gym ndo inamsaidia. Kwa sababu kwamba ulijua una mkomoa mange, endelea maana unapenda. Yakaja akasema tumekusamehe kipenzi chetu. Anasema kwamba kwa Tunavyokupenda kwamba tunavyokupenda tunaona sasa. Yakaja akasema pia kwamba kumbe sura ya Zuchu, kumbe sauti ya Zuchu kama ya Jaiva. Yakaja akasema hebu ache ushamba na wewe, achana na Rafudhi, mwambie apanguse uso alafu ndo aombe msamaha. Yakaja akasema hekima busara imelala hapa. Yakaja akasema pia kwamba mimi sio BASATA ila nimekusamehe dada yangu Zuhura. Eti jamani, kwani hamna kazi za umeme mnipe, nitakufa na njaa mimi, nina familia na nitegemea. Yakaja akasema kama unapenda rafudhi yake muombe akupe. Yakaja akasema pia kwamba kazi iendelee, naonekana usije ukanywa sumu. Yakaja akasema asilimia 95 ya vijana wanaochelewa kulala kazi yao kubwa huwa ni kuwasumbua wapenzi wa watu. Pia akaja akasema pia kwamba Juma Lokole, sisi kama BASATA tunaomba Bwana Juma Lokole uongee na Zuhura atusamee. Tuliteleza sisi kama bodi na lile goma aachie jamani. Yakaja akasema kwamba sijui anaongelea nini wala sitaki kujua anachokiongea, ila hakinisaidii maana nimeshika hatamu huko TikTok. Nina lingine na la nyongeza. Kapendeza mno, mtu asilaiki komenti yangu. Yakaja akasema pia kwamba nawaona hapo kwangu hatoki hata kama mkimpa, ndo maana ni imekuponza maskini. Sawa kwamba ungenyamaza tu. Yakaja akasema huko Zanzibar walipaswa wafanye kama BASATA, kosa la kwanza ni onyo tu lingetosha, na wadau wanahitaji hilo, kwamba na wadau tunahitaji hilo, tuwaombee kwamba tunamuomba Allah atie wepesi lipite.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.